Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi ilahil alamina Abil Qasimi Muhammad. Watukufu Islam, darasa zetu za ikhlas ambayo ni darasa ya 4 hii zinaendelea, lakini leo tutaangalia ikhlas na faida zake, yani kwa kukusudia ya kwamba kuwa ni mukhlis, ile hali ambayo unafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hufanyi jambo kwa ajili ya kujionyesha kwa watu. Hufanyi jambo kwa ajili ya kuambia watu mimi ninafanya hivi, au mimi ni mcha Mungu, au mimi nimefanya jambo jema fulani, mimi nimejenga kisima, mimi nimejenga msikiti, mimi nimemjengea maskini nyumba, mimi nimetoa chakula. Hapana, bali ile ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisa kizuri hichi ambacho inanukuliwa, bwana mmoja yeye katika Waarabu alikwenda kumzuru Imamu Ali bin Abi Talib. Alipokwenda kumzuru, lakini kabla hajaenda akakaa akasema, niende na zawadi gani kwa Imamu Ali? Niende nimpelekee Ali bin Abi Talib zawadi gani? Huyo bwana hali yake sio tajiri, ni maskini, ni mtu wa kawaida mwenye maisha ya kawaida. Bwana yule akakaa akafikiria, ikamjia fikra aandae beti moja nzuri, ili akifika pale baada ya kumzuru Imamu Ali amsomee beti ile Imamu Ali bin Abi Talib. Bwana yule akaandaa beti moja tu. Alipoandaa akaondoka moja kwa moja mpaka katika haram ya Imamu Ali. Alipofika akasoma ziara, akasoma dua, akamaliza. Mwishoni akaisoma ile beti kwa Imamu Ali bin Abi Talib. Lakini aliposoma akamaliza, alipomaliza akaamka, ikawa anaondoka. Sasa katika haram ya Imamu Ali zamani kulikuwa juu kunafungwa vibatali vya dhahabu. Sasa kipindi anaondoka, moja kwa moja kile kibatali cha dhahabu kutoka juu kikaanguka kwenye miguu yake. Lakini vibatali vya dhahabu hivi vilikuwa vinafungwa na nyororo, yani vinafungwa kiasi ambacho kwamba hakiwezi kuanguka, yani kivyovyote vile hakiwezi kuanguka. Lakini siku hiyo kikaanguka kwa yule bwana mbele ya miguu yake. Lakini cha ajabu, watu wanaangalia nyororo, wanakuta nyororo ziko vile vile, lakini kibatali kimeanguka, kibatali cha dhahabu. Basi wale walinzi wa pale walipoona lile jambo wakasema, hili jambo moja kwa moja linatoka kwa Imamu Ali. Hii ni zawadi amepewa na Imamu Ali, kwa sababu kibatali hakiwezi kuanguka hivi hivi, bali hii ni zawadi inatoka kwa nani? Kwa Imamu Ali. Kwa hiyo wakamruhusu akichukue kile kibatali cha dhahabu aondoke nacho. Akaondoka nacho. Alipoondoka nacho, zikapita siku chache, fasamia ahadu shuara fi Najaf fi tilka al-ayyam bilqiswa. Moja kwa moja miongoni mwa watu ambao ni waimbaji mashairi mashuara wakapata taarifa ya kile kisa kilichotokea katika haramu ya Imamu Ali. Aliposikia moja kwa moja, fanadhama kaswida, akaandaa beti na akaandaa kaswida, ina beti zinafika hadi 10, zinapita hadi beti nzuri zenye kupendeza. Akasema na mimi naenda kumzuru Imamu Ali nikamsomee hizi beti. Bwana yule akaandaa. Alipoandaa moja kwa moja akaenda kumzuru Imamu Ali, akasoma ziara, akasoma dua. Baada ya hapo akazisoma zile beti. Akasoma beti ya kwanza, kibatali hakijaanguka. Akasoma beti ya pili, kibatali hakijaanguka. Akasoma ya tatu, hakijaanguka. Akasoma beti zote, kibatali hakijaanguka. Sasa kaa nafikiria kwa nini kibatali hakianguki? Amekuja yule maskini na beti moja, beti yenyewe haijapangiliwa vizuri, beti yenyewe haina wizani mzuri, lakini amepata zawadi ya kibatali cha zawadi. Mimi nimekuja na beti nyingi za aina tofauti hapa kumsifu Imamu Ali, lakini Imamu Ali hajanigaia chochote.
Bwana yule akaanza kumlaumu Imamu Ali, kwa nini inakuwa hivi? Mimi nimekuja na beti nzuri, mimi nimekuja hivi, kana mlaumu Imamu Ali. La ilaha illallah. Lakini hakuna kibatali kilichoanguka. Bwana yule moja kwa moja akarudi nyumbani. Aliporudi akalala. Usiku akapata ndoto kwamba Imamu Ali amemjia. Imamu Ali alipomjia ikaa anazidi kumlaumu Imamu Ali, kwa nini mimi sijapata zawadi? Kwa nini yule amekuja na beti moja umempa kibatali cha dhahabu? Mimi nimekuja na beti za aina tofauti, lakini sijapata kibatali cha dhahabu, hakijaanguka kibatali chochote. Imamu Ali akamwambia, yule mtu alipokuja na ile beti moja aliniandalia zawadi mimi. Umeona? Aliniandalia zawadi mimi, na ndio maana mimi nikampa zawadi ya kibatali cha dhahabu. Lakini akamwambia, sahih annaka madahtani lakin liajli alqindil walkaramati alijtimaiya. Akasema sahihi kwamba wewe pia umekuja umenisifu tena, mashallah, beti nzuri tena nyingi, lakini umekuja wewe umenisifu mimi sio kwa ajili ya mimi, bali umekuja kwa ajili ya kibatali cha dhahabu. Sasa yule mwenzio alikuja kwa ajili ya mimi, mimi nikampa zawadi. Wewe umekuja kwa ajili ya kibatali cha dhahabu, na umekuja kwa ajili ya kupata karama katika ijtimai, katika jamii, katika ulimwengu, na upate umaarufu. Kwa hiyo huja kuja kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, hizi ndio athari za kufanya jambo kwa kujionyesha kwa watu, kufanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapofanya jambo kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, huwezi ukapata faida yoyote na huwezi ukapata jaza, malipo yoyote. Lakini ukifanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata malipo na unapata faida za aina tofauti, nyingine huzijui, nyingine zinakutokea unazijua. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni watu wenye kufanya mambo kwa ajili ya Mungu